Shirikisho la soka nchini Burundi bado linatumai kumshawishi Nestory Irankunda kuchezea nchi ya wazazi wake baada ya kijana huyo kukubali kuhamia kwa wababe wa soka nchini Ujerumani Bayern Munich. Fowadi huyo wa Adelaide United mwenye umri wa miaka 17 alizaliwa katika kambi ya wakimbizi nchini Tanzania na sasa anaishi Australia na ameiwakilisha nchi hiyo katika ngazi ya chini ya miaka 17. Tayari amekuwa sehemu ya kikosi cha Australia baada ya kuwa mbadala wa Socceroos wakati wa mechi mbili za kirafiki dhidi ya Ecuador mnamo mwezi Machi. Tungependa achezee Burundi, lakini yeye ndiye mwenye uamuzi wa mwisho. Anaweza au asije kucheza kwa niaba yetu. Rais wa chama cha soka nchini Burundi Alexandre Muyenge aliambia BBC Sports Africa na kuongeza kuwa ana uraia wa Australia, lakini wazazi wake wanatoka Burundi. FA ya Burundi ilianza kumfuatilia akiwa na umri wa miaka 14 na alipata nafasi ya kumtembelea Adelaide. Tulizungumza na nikamtakia heri, amesema rais wa FA wa Burundi Alexandre Muyenge alipokuwa akizungumza na BBC Sports Africa. Winga mwenye kasi na mpiga chenga stadi kwa shuti kali, Irankunda alitia saini mkataba wa muda mrefu na Bayern Munich siku ya Jumanne utakaoanza tarehe mosi Julai mwaka ujao. Vijana wa Burundi wako katika nafasi ya 142 katika viwango vya ubora wa FIFA duniani na wamefuzu kwa kombe la mataifa barani Afrika mara moja tu na kumaliza mkiani mwa kundi lao mnamo mwaka wa 2019. Hata hivyo, Muyenge anasema kuibuka kwa Irankunda kunaonyesha nchi ina uwezo wa kuzalisha wachezaji bora na kuboresha maisha yao. Watu wa Burundi, hasa wapenzi wa soka, walifurahi sana kusikia Nestory amesajiliwa na Bayern Munich, klabu kubwa inayojulikana duniani kote, alisema rais huyo wa FA ya Burundi, na kuongeza kuwa vijana nchini Burundi wametiwa moyo naye kwa sababu inaonyesha kuna talanta hapa. Changamoto pekee iliyopo ni jinsi wanavyoweza kuonyesha kipaji hiki na jinsi ya kuendeleza kipaji hiki, lakini vijana wanamtizama wakijua lolote linawezekana. Familia ya Irankunda baada ya kukimbia mzozo nchini Burundi ilihamia Perth wakati Nestory alipokuwa mtoto mchanga kabla ya kuhamia Australia Kusini. Irankunda alijiunga na Adelaide United akiwa na umri wa miaka 15 baada ya kuonekana akicheza Adelaide Croatia Riders na mkuu wa kandanda ya vijana wa United Anthony Adroili. Alianza kuichezea timu ya kikosi cha kwanza katika ligi A Januari mwaka jana kabla ya kufikisha umri wa miaka 16 na sasa ana mabao 9 katika michezo 39 katika mashindano yote akiwa na klabu hiyo na kumfanya kuwa mfungaji mahiri zaidi chini ya umri wa miaka 20 katika historia ya ligi ya Australia. Kufuatia mafanikio yake katika nchi iliyomwasili, alisema kujiunga na Bayern ni ndoto iliyotimia. Ni wazi kwamba ni hisia nzuri, Irankunda ambaye atakuwa na umri wa miaka 18 tarehe 9 Februari alisema, nimefurahi sana kupata nafasi niliyopewa kujaribu kitu. Nimefanya kazi kwa bidii kujaribu na kuifanya familia yangu kuwa na fahari. Wamekuwa wakionyesha msaada wao katika muda wangu wote na ni wazi ina maana kubwa kuwa na usaidizi huo. Mkurugenzi wa maendeleo wa vijana wa Bayern Yoshan Sawa alisema Irankunda amekuwa kwenye rada za klabu hiyo kwa muda sasa. Tumeshawishika na uwezo wake na kwamba atapiga hatua zinazofuata nasi, aliambia tovuti ya klabu. Mkufunzi wa Adelaide United Kali Veti anasema Bayern ambayo wameshinda mataji 33 ya ligi ya nyumbani na kombe la Europa, ligi ya mabingwa mara 6, wana historia nzuri ya kukuza wachezaji wachanga. Najua Nestory anataka kupiga hatua akifika huko, Veti aliongeza. Hivi ndivyo miezi yake 7 ijayo hapa Adelaide United itakavyokuwa kumfanya awe tayari kuchukua hatua inayofuata, ikizingatiwa kuwa Irankunda tayari amekuwa kwenye benchi ya Australia katika kiwango cha kimataifa. Burundi inaweza kukabiliwa na vita vya kumshawishi kijana huyo kubadili msimamo wake. Hata hivyo, aliondolewa kwenye kikosi kitakachoshiriki mechi zijazo za kufuzu kwa kombe la dunia la FIFA mnamo mwaka 2026 na kocha wa taifa Graham Arnold anatahadhari kuhusu mustakabali wa mchezaji anayetajwa kuwa mmoja wa wachezaji wanaotarajiwa kufurahisha zaidi kuwahi kutokea nchini. Alipoulizwa na wanahabari kama Irankunda siku moja ataweza kufikia viwango sawa na vinara wa Socceroos Harry Kewell na Tim Cahill, Arnold alijibu ni mapema mno kuzungumzia hilo.
Ni njia ambayo Nestory anahitaji kuendelea nayo na ni njia ngumu, lakini anaenda kwa klabu nzuri huko Bayern Munich ambayo inataka kusaidia na kukuza chipukizi. Nestory ana sifa nzuri, lakini wakati huo huo anahitaji kufanya kazi kwa bidii ndani na nje ya uwanja. Veti pia anania kwamba si vyema kumtwika shinikizo kubwa Irankunda. Yeye ni mchezaji mchanga anayesisimua na ni muhimu tuelewe kwamba bado ni mchezaji mchanga, kocha huyo mwenye umri wa miaka 53 alisema. Mtazamaji, hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba. Nikusihi tu mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele.